Tapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka.
Kwa hiyo wewe unamaanisha niachane na Sonia?
Yeah, achana naye. Tena ikibidi tafuta mwanamke mwingine.
Sonia,
Mnafahamiana?
Ndio tunafahamiana. Huyu ni mwanamke ambaye nimemsomesha. Na ndio mwanamke huyu huyu ambaye tunamzungumzia hapa.
Ise, naomba unisamehe rafiki yangu, nilikuwa sijui.
Wala usijali. Mimi nina mkosi na Sonia. Wanaume wote ambao anatembea nao wanakuwa hawajui kuwa mimi natoka naye. Kwa hiyo wala usijali.
Basi sawa, mchukue basi muondoke naye.
Ah, no, wenyewe endeleeni tu. Ila Sonia, brother nakutafuta sana. Make sure mkimaliza kuna rudi nyumbani. Okay.
Kondo umeamua kumuita Maribu hapa, si ndio?
Yaani sijui chochote, ukiniuliza hivyo sielewi.
Kapajuaje?
Unajua huyu ni mshikaji wangu. Kwa hiyo kuna mama nilikuwa nataka kushauriana naye ndo nikamuita aje hapa.
Mimi nilikuwa wa kwanza kumwelekeza Maida kama nampenda kabla ya Kaboma, ila alinikataa. Maida, umefikia nini juu niliyokuambia?
Matulanga, mimi ni mchumba wa rafiki yako, hivyo huna budi kulikubali hilo.
Maida, ndege mmoja mkononi ni bora kuliko 10 waliokuwa angani. Naomba unielewe. Na kingine, mimi ndo nipo karibu yako, Kaboma yuko mbali. Nakupenda Maida. Alafu mimi ndo nilianza kukwambia nakupenda kuliko Kaboma. Naomba unielewe.
Najua, lakini tambua mapenzi ni hisia, na mimi hisia zangu zipo kwa Kaboma. Naomba unisamehe kwa hilo, na haya ninayokuambia yasije yakajenga chuki kati yetu. Piga moyo konde, huku ukiamini yupo alioumbwa kwa ajili yako, na siku mtakayokutana hisia zenu zitaendana na mtaongozana kwa pamoja mpaka ushindi wa kilele cha mapenzi yenu. Umenielewa? Basi naomba nitishe ndoo nielekee nyumbani. Asante.
Hivyo nikaamua kufanya mauaji ya baba yake Maida baada ya kugundua kati ya Kaboma na baba yake wana mgogoro. Pia nilitengeneza mazingira ya Kaboma kukamatwa na maaskari. Haikuwa kazi ngumu sana kwangu kwa sababu Kaboma alikuwa ananiamini kupitiliza. Sikia rafiki yangu, mimi nitakupatia pesa ambayo itakutoa katika mazingira haya na kufika mbali.
Asante sana rafiki yangu, nashukuru kwa msaada wako. Hakika wewe ni rafiki wa kweli. Endelea na moyo huo huo kaka, na Mungu atakubariki.
Askari hapo.
Uko chini ya ulinzi. Sikiliza, unapaswa kutii sheria bila shuruti. Tuondoke kituoni. Tembea.
Kaboma! Oya, jamani msimpeleke huyo.
Njoo kituoni Matulanga.
Ila pia ilishindikana.
Sawa, umenipa hizi pesa Ili nikusaidie nini?
Vizuri. Mimi nachotaka unisaidie kufanya mauaji ya Kaboma na mdogo wake. Maana mdogo wake anaonesha tayari kugundua kwamba mimi nahusika na mauaji ya babake Maida. Hivyo nikimwacha aishi kwangu itakuwa hatarishi.
Sasa Matulanga, wewe na Kaboma mlikuwa marafiki wazuri. Mmeruhusu vipi mapenzi kuwasambaratisha?
Hayo ya kuhusu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tuweze tukaenda.
Haina mbaya.
Sema ujue Shem, na wewe umekosea sana katika hili. Yaani haujaona sehemu zote za kuongea na ex wako mpaka iwe hapa nyumbani.
Kwa upande wako kweli unaweza kuona kama mimi nakosea. Lakini yule demu ni mshenzi tu. Mimi sikuwa na ahadi naye na alikuja hapa bila taarifa yoyote. Hakupiga simu wala hakufanya nini. Umeshanielewa vizuri? Kinachoniuma zaidi ni huyu mtoto wa watu Sonia. Sijui wapi alipokwenda. Simu yake nikipiga haipatikani, muda mwingine inaita alafu anazima. Sasa sijui amekumbwa na matatizo gani. Lakini pia muda mwingine nilikuwa nafikiri labda yupo nyumbani kwako. Sasa naona unaponiambia kwamba hukumuona wala hukupata taarifa yake yoyote. Mimi nazidi kuwa yani siko sawa, siko sawa kiukweli. Sijui kwamba amekufa au amekumbwa na jambo gani mtoto wa watu. Anet amenikosea sana, sana.
We Sonia. Ina maana unioni? Yaani watu tangu jana tunakaa tunakuwaza wewe, hatujui ulipoenda wapi. Simu zetu upokee. Then leo unarudi nyumbani unatupita kana kwamba utuoni. Seriously?
I'm sorry. Siko sawa, tutaongea baadaye.
Sonia. Ulichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Yaani umeamua kuondoka bila taarifa na unapataje ujasiri wa kwenda kulala nje bila kunishirikisha mimi mume wako mtarajiwa? Hata kama nimeukosea basi yanaweza yakaisha, lakini sio kuchukua maamuzi ya kwenda kulala huko.
Umemaliza? Hupaswi kujua nimetoka wapi. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba kuanzia leo hii ninavyoongea hapa, mimi na wewe ndoa basi.
Ah, haiwezi kuwa hivi. Sonia.
Sonia.
Umeona majibu yake anavyonijibu?
Unajua nini Shem? Sisi wanawake waga ni wepesi sana kukasirika. Hususan pale tunapogundua kuwa mwenza wetu anatusaliti. Na kwa situation ninayoiona hapo, Sonia amekasirika sana. Kwa hiyo mimi cha kukushauri ni vyema kuwashirikisha wazazi ili mjue mnafanya nini.
Wazazi eh? Sawa, mimi basi ngoja nizungumze naye Sonia. Huyu Anet nitadili naye. Ila msaada wako unahitajika kwa kina sana.
Jiulize ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi. Oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia.
Maida, sikia, mimi ninatoka naelekea zangu mjini. Yule mkwe amenitumia nauli na amenipigia simu, yeye na mwenziwe wamekosana Kiswahili.
Sonia amegombana na mwenzake?
Sonia unamjua mambo yake albadili albadili, aishi machachari, itakuwa wamekwaruzana, wametoana maneno makali, lakini mimi naenda kuyaweka sawa. Sasa wewe endelea na jukumu lako lile lile la kukusanya michango na kutangaza harusi na kusembeza kaya. Na hizi mboga unatakiwa uzitunze hizi. Hii ndio rasilimali yetu hizi bustani. Na nyumba uiangalie. Na we mama sasa, nawe utafute mume, uolewe. Utanipikia mimi mpaka lini? Mimi nilikuwa baharia bwana.
Kupika tu sijui majani ya maboga, sijui majani ya kunde, spinachi, chemsha chemsha sijui majani ya nani sukuma wiki. Mimi najiwezea mwenyewe. Kwa hiyo utafute mume uolewe na wewe umpikie. Wewe utanipikia mimi mpaka lini? Aya, nichukulie vimaji vya kunywa kidogo nikajitake radhi na mimi nifanye safari.
Sawa.
Sasa sikia. Usiende kuchukua hilo bomba la chini hapo kwenye kisima hapo. Kwa sababu hayo maji yanawashawasha maji ya chumvi. Mimi kuwashwa sitaki. Chukua ile bomba ile hapa la serikali. Haraka tena.
Kaka. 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 Sasa takuwa mnakwenda.
Mwanangu mzuri Sonia, binti yangu Sonia, mama yangu, nimekuta mara ngapi?
Mara tatu.
Sasa mimi wanangu au mwanangu, nimekuja hapa kwa upendo tu na kuja kukuomba musameheane, umsamehe mwenzio kama kateleza, kama kajikwaa, mrudishe amani ya hii nyumba, nyumba iwe na furaha. Tafadhali sana mama, kwa sababu hili jambo tushalipanga, jambo kubwa, jambo zito. Mimi nitadhalilika, heshima yangu itakuwepo kila sehemu. Mimi nishagawa sekta kwa ajili ya hii harusi. Leo itokee nongonongo kama hii, hivi utaniweka upande gani babako?
Baba, mimi Mkango nimeshamsamehe. Lakini kuhusu swala la harusi, naombeni mniache kwa muda kidogo.
Lakini Sonia, yule binti mimi sikumuita hapa nyumbani. Alikuja mwenyewe. Tena lengo la kuja hapa alikuja kwa ajili ya kuniomba msamaha. Na mbona siku ile ya ugomvi wewe ulitoka hapa ukaenda kulala nje? Na mimi sikuongea kitu chochote na nimekiri kwamba nimeukosea.
Tena Mkango usinitibue. Aliyesababisha nikalale nje ni wewe. Sitaki kuongea na chochote, naomba unyamaze.
Sawa.
Jamani, mimi nimekuja hapa kusuluhisheni. Haya malumbano malumbano sasa ya nini?
Mzee, shikamoo.
We Marebo, yaani bado unanifuatilia fuatilia, sio? Haya, umefuata nini hapa?
Huyu ni mdogo wangu ambaye anaishi naye hapa nyumbani.
Baba, huu sio muda wa kumzungumzia Marebo. Naomba tuendelee na kikao chetu.
Ah, bro. Ninatoka kidogo baadaye.
Sawa. Baba, kwa nini unafahamiana na Marebo?
Yaani mimi nifahamiane na huyu mganga njaa?
Sasa mzee wangu, kwanza samahani tena, tafadhali sana, na kuomba tupishe kidogo na binti yangu kwa muda, nizungumze naye ni mnasi, ili maisha yaende, haya mambo yamalizike, furaha yako, furaha ya nyumba irudi.
Nategemea habari njema mzee wangu.
Usihofu kwa hilo. Sonia, una akili sawa sawa wewe mwanangu eh? Umeamua kumleta Malebo hapa?
Baba, mimi sijamleta. Mimi mwenyewe nimemkuta kama ulivyomkuta wewe. Wanajuana wenyewe, mimi simjui.
Sasa mimi kwenye shughuli kila kitu nishakiweka sawa. Unaposema ndoa wewe uitaki au subiri, mimi kwa taarifa yako, kama hujalikubali ili jambo, mimi leo siondoki, kesho siongoki, nitalala hata banda la mbwa, lakini mimi nitakufia hapa hapa.
Baba, nimekwambia kuhusu mkango nimeshamsamehe. Lakini kuhusu swala la harusi, hebu niacheni kidogo, nikisha kuwa sawa nitakwambia.
Wewe mwanangu, hujui plani yangu. Wewe nyumba kama hili utafikiri Taj Mahal, unataka kuliacha kulipoteza? Wewe una akili? Mbona mbishi mbishi kama wale mamako wewe?
Vipi mdogo wangu, umefanikiwa?
Hapana, Kaboma sijamkuta.
Umejaribu kuingia ndani kwake umemkosa?
Ndiyo, lakini wao pia hajui alipoelekea.
Sasa atakuwa ameelekea wapi?
Sijui.
Basi sawa, peleka hichi chakula ndani, alafu njoo tuzungumze.
Sawa, ila wakati narudi nimepata taarifa za msiba.
Msiba? Msiba wa nani tena?
Mdogo wake Kaboma ameuawa tena na watu wasiojulikana.
Na vipi kuhusu Kaboma? Yeye yuko wapi?
Hakuna anayejua alipo mpaka sasa.
Alafu kama ungekuwa hujashiba ungesema tu kuongezea chakula, lakini sio kufanya vitu kama hivyo. Sawa sawa.
Nilikuwa naangalia angalia majiko kidogo ya kisasa. Unajua kule kwetu kijijini hakuna haya majiko haya. Hebu angalia hivi vitu. Nilikuwa naangalia angalia tu.
Sasa hii kwa nini unaficha? Hii unachukua tu unakunywa, kwa nini unaficha hivi mzee wangu? Unajua hivi vitu vipo vingi sana humu ndani. Kama ukiwa unahitaji wanakupatia, unakula, unakunywa mpaka unashiba. Na ukishashiba unaweza ukaongeza vingine ukala tu. Lakini sasa hii inakuwaje mzee wangu? Haya bwana.
Mkwe, tafadhali ibakie siri yetu mimi na wewe. Usinivue nguo mkwe.
Basi njoo tuzungumze.
Siri yetu mimi na wewe.
Mzee unajua baba ni nase. Unajua mzee, katika siku ambazo umenifurahisha ni leo tangu uingie hapa nyumbani kwangu yani.
Unajua nyinyi watu wa mjini, jamani, hizi si ndizi mtwika hizi. Zimenakshiwa nakshiwa, zimetiwa tu blaso kidogo, zimepekiwa humo, zimekaangwa. Yaani ndio mnauziwa huko. Na hii kuiangalia hii, unaiona? Hii sijui unga wa muhogo humu, sijui kuna unga wa sembe na kuna unga wa dengu, umetengenezwa tengenezwa, mnauziwa huko mjini. Yaani kila unachokiuza mjini unachokileta kutoka shamba.
Sawa. Tuachane na hayo mzee wangu.
Nyinyi
Tuachane na. Sawa baba, sasa mimi nafikiri tuachane na hayo kwanza. Kuna taarifa ambayo nataka nikupatie. Bosi wangu amenipigia simu na natakiwa nisafiri kesho asubuhi alfajiri.
unasafiri tena
Ya, na ni lazima mimi kwenda huko.
na ndoa?
Ndoa bado iko pale pale, nikisharudi tutaendelea taratibu za ndoa. Natakiwa nielekee huko. Sijajua ni lini nitarudi, lakini mpaka nifike huko ndo nitajua.
Au we na Sonia bado hamjaelewana nyinyi, ndio maana unasafiri?
Hapana. Sonia mbona tayari nimeshamalizana naye na nashukuru kwa mawazo yako, ushauri wako mpaka amefikia pale kukubali.
Mimi hapa napata wasiwasi kidogo na hofu. Sawa. Sasa huyu kijana Malebo, Malebo wewe uko naye vipi?
Malebo ni rafiki tu, sina undugu naye wala nini, na nilimkuta katika mazingira magumu sana. Alikuwa akifanya biashara ya kuuza nini, mayai ya. Alikuwa anauza mayai na nikaona nina uwezo wa kumsaidia, kwa nikamchukua nikaja naye hapa nyumbani tukawa tunaishi kama ndugu.
Bamkwe, punguza sana huruma. Sawa, kama umemsaidia kwa wema, mimi sina wasiwasi, sina hofu. Mimi sasa hapa mimi sina ukaaji, itabidi kesho nirudi kijijini.
Sasa baba, yani kwa nini usingekaa kaa kidogo? Yaani mimi naondoka na wewe unaondoka kweli?
Unajua mwanangu, binti yangu Sonia bado hujamuoa. Hapa tuseme Kiswahili sasa ndani anakaa kwa hawala. Hivyo mimi heshima nilokuwa nayo watu watanitambua ninakaa kwa nani au nimekuja kwa nani. Ingekuwa ushalimaliza hili jambo kiukweli, mimi ningejifaragua ninavyotaka. Hii chaulo ningechukua tena kwa viroba. Hii chaulo ningechukua kwa viroba. Ningefanya ninavyotaka, misofa yote ningekuwa na tinya tinya tu. Humu tena ili TV lingekuwa langu kucha kutwa. Ile misosi ile midikodiko katika mifriji ile tena ningekuwa najilamba tu. Najilamba tu. Lakini nitajipendekezaje? Kwa hiyo narudi nyumbani. Sasa Bwana Mkango, sijui upande wa nauli umeniwekea.
Kuhusiana na masuala ya nauli basi mimi nitamwachia Sonia.
Sonia tena? Si atanipiga panga yule. Hapo naongezewa mazilo zilo hapo.
Marebo, unalia nini?
Mwantumu, kwa nini baba yake Sonia ananifanyia hivi?
Kwani kuna nini?
Baba yake Sonia amekuwa mtu ambaye akinidhihaki, lakini kijana kumtolea maneno machafu mbele za watu. Kwa nini ananifanyia hivi? Kama Sonia, mimi nilikubali aolewe. Sasa kosa langu mimi liko wapi? Halafu kwa nini nasahau kuwa mimi nilimsomesha mwanae mpaka anamaliza chuo kikuu? Anasahau hiyo. Kwa nini ananifanyia hivi? Au kwa sababu mimi maskini, sina makazi, nimepewa hifadhi hapa na kaka Mkango, ndio maana ananifanyia hivyo? Au kwa kuwa mimi sina wazazi, yatima, sina baba wala mama?
Pole Marebo, usilie. Najua namna gani nakuumiza, ila mimi naamini atapita tu.
Sawa, nimekuelewa. Umekuja saa ngapi?
Nimeingia muda si mrefu, lakini ndo nimehamia hivyo rasmi, maana nilipokuwa naishi kodi ishaisha, na Sonia ameniambia je nimpikie baba yake, maana yeye hayuko sawa.
Sawa, unaweza kuendelea. Karibu.
Pole.
Asante.
Marebo, najua namna gani ambayo unapata maumivu, lakini kama hutojali naomba uwe na mimi, maana tayari ushauchukua moyo wangu. Nakupenda Marebo.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi. Oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka